Binadamu, mimi nimekuja kuangalia mpira kwa amani, nimeenjoy, nimeshangilia leo, niko uwanjani sijaguswa na mtu yoyote. Kwa hiyo iko kitu, ile kauli mbiu yetu, ile programu yetu kwamba shabiki alindwe, naiona inaanza kufanya kazi. Mpira ni sio uadui, sio vita. Leo naongea mbele ya vyombo vya habari, sibuguzii na mtu, nimefurahi sana. Cha pili tukizungumzia mechi ya leo, mechi ya leo ilikuwa mechi moja tamu. Mimi binafsi nimefurahi matokeo haya, nimefurahi sana kwa sababu mtani ameamua kuniacha mwenyewe katika kilele, akiamini kwamba yeye bila tuta hawezi kupata matokeo. Yaani Simba bila penati hawezi kupata matokeo. Umeona, wameshuhudia refari bora akichezesha mchezo wa leo. Arajiga ana masiara brother, ndio refari tunaojivunia naye wa Tanzania. Arajiga akichezesha mechi, mechi inakuwa imenyooka. Tumeshuhudia leo watu wamebalance mchezo, tumeshuhudia mechi imekuwa tamu. Kwa hiyo nina furaha sana, mechi ya leo imekuwa nzuri. Mtani namwambia ajiandae tarehe 8 kwa mchezo aliocheza leo. Akikutana na Young Africans nitamnyoosha vibaya sana. Bado aendelee kujenga kikosi chake, ila niwapongeze. Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri binafsi.
Elia Mpanzu mchezaji mzuri. Nini ambacho umekipenda kwa Elia Mpanzu leo?
Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri. Elia Mpanzu ana spirit ya kushambulia. Elia Mpanzu ana driving nzuri ya mpira. Elia Mpanzu anakaba. Elia Mpanzu ana speed. Yani ni one of the best winger kwenye nchi yetu. Mimi naweza nikasema ni mchezaji ambaye Simba binafsi naona kwa safari hii, ukiachilia wale wengine wale wasajili wale undava undava, usajili wa Elia Mpanzu ni mzuri. Mtani namsifia, nampa hongera kwa Elia Mpanzu. Amekuwa na game nzuri. Kiukweli nimefurahi. Yaani nimefurahi sana mtani. Nimefurahi sana. Nimefurahi. Yaani furaha yangu ya leo haipimiki, haipimiki furaha ya leo mimi. Sijakosea kuacha kazi zangu, sijakosea kuacha kila kitu kwa ajili ya kuja kuangalia mechi ya leo. Nimefurahi sana. Nimefurahi.
Umemsifia Elie Mpanzu kutoka klabu ya Simba ambayo kutoka DR Congo AS Vita. Nyinyi mnaye Jonathan Ikangalombo ambaye haijulikani amekuja akiwa yuko fiti, anaumwa ama nini. Hawa walikuwa timu moja ya AS Vita. Nataka uniambie nini ambacho unakiwaza kwa Jonathan Ikangalombo?
Mimi naweza nikasema ni mechi fitness ambayo makocha wetu, sawa, benchi letu la ufundi pamoja na viongozi wetu wanaelewa. Na mimi nikiona kabisa kwamba kama tumeangalia mechi hizi mitatu ameongozana na kikosi, maana yake tayari ameingia katika, amepata fitness. Mimi ninachokiona ndugu zangu waandishi ni fitness tu ambayo Ikangalombo hakuwa nayo. Kwa hiyo mimi naamini tutategemea kupata kitu kizuri kutoka kwake. Na sometimes tunapoongelea katika usajili, unaposajili una beti, sawa? Sometimes unaweza kupata mchezaji mzuri na sometimes unaweza kupata mchezaji mbaya. Lakini kwa Ikangalombo kwa sababu hajaonesha uwanjani, hakuna mtu ambaye ana uhakika wa kusema Ikangalombo sio mchezaji mzuri. Kwa mimi naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye atatunufaisha sana Young Africans kocha wetu atakapoamua kumpa nafasi. Kiukweli niseme kitu kimoja, mpira wetu wa Tanzania unakuwa, mpira wetu wa Tanzania unaenda mbali. Ifike wakati mambo ya Usimba na Yanga uadui sio, sisi ni watani. Ndio maana nimekuja kwenye mechi ya Yanga ya Simba, nimekuja kushangilia nikiwa na furaha, nikiwa na amani, sijabuguziwa na mtu yoyote leo. Kwa hiyo nawapongeza watani wangu kwa mechi ya leo. Mimi nawaahidi katika mechi zetu pia tutakionesha hiki, na yoyote yule ambaye atajaribu kuvunja amani kati ya shabiki wa Simba na Yanga tutakula naye sambamba. Mimi naamini mpira sio uadui, mpira ni furaha, mpira ni amani. Kwa hiyo mimi leo nawapongeza sana washabiki wa Simba. Kiukweli nimeangalia mechi kwa amani, nimehojiwa kwa amani, nafurahi sana. Na hii kampeni yetu ambayo tunataka tuipeleke kwa Mheshimiwa Rais aione kwamba washabiki inabidi tulindwe, washabiki inabidi tupewe haki ya kuongea, washabiki inabidi wasibuguziwe. Simba na Yanga sio maadui, Simba na Yanga ni watani. Sijui umeelewa. Leo mimi nipo juu, mtani anacheza mechi zake na mimi nacheza mechi zangu. Mwisho wa siku tutajua mwisho wa ligi ni nani. Ila kwenye mechi ya tarehe 8 mtani namwambia hatoki. Mtani mechi ya tarehe 8 hatoki. Simba bila penati hakuna kitu.
Bwana Chama akafuta vitu vyake huko Instagram.